Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikombe wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana ubonyeze neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Leo hii mchezo umepigwa kule nchini Zambia kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Mchezo huo umepigwa kule nchini Zambia. Sasa katika mchezo huo bwana, ni mchezo maalum wa kufuzu kombe la dunia katika kundi E. Sasa Taifa Stars leo bwana imeibuka na ushindi wa jumla ya bao 1-0 dhidi ya Zambia, goli ambalo limefungwa na Waziri Junior mnamo dakika ya 5 katika kipindi cha kwanza. Bao hilo limedumu takriban dakika 45 za kipindi cha kwanza, na katika kipindi cha pili timu zote mbili ziliendelea kushambuliana huku kila timu ikijihakikishia kupata alama tatu kwa kuhakikisha kwamba mwisho wa mchezo timu mojawapo basi inaweza kuibuka na ushindi, lakini bahati imekuwa kwa timu ya Tanzania Taifa Stars ambapo bao hilo moja ambalo limefungwa na Waziri Junior mnamo dakika ya 5 katika kipindi cha kwanza ndilo ambalo limesalia mpaka dakika 90 katika kipindi cha pili. Kwa kweli leo timu ya Taifa Stars imecheza kwa nidhamu kubwa, huku wachezaji ambao wamecheza leo ni wachezaji wageni wengi katika kikosi cha timu ya Taifa Stars, huku golikipa akisimama Ali Salim, golikipa wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mara nyingi anakaa benchi, lakini huku kwenye timu ya taifa leo hii amedaka kwa umaridadi na kwa hodari mkubwa sana na kuifanya Taifa Stars kuwa salama dakika zote 90. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nipe maoni yako hapo katika comment, tuambie wewe unaionaje Taifa Stars hii. Je, inaweza ikafuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika harakati hizi za kupambania nafasi ya kufuzu kombe la dunia kwa mataifa ya bara la Afrika? Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media udondoshe hapo comment yako na tuambie, je, Stars kama itafuzu kombe la dunia? Lakini vile vile utuambie maoni yako, timu ya Taifa Stars inacheza vipi na kosea wapi na feli wapi, timu irekebishe nini, kocha afanye nini kwa ajili ya kukisuka kikosi hiki cha Taifa Stars ili kiendelee kufanya vizuri kwa mechi ambazo ziko mbele. Nikuombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media udondosha hapo comment yako juu hayo ambayo nimekueleza. Lakini vile vile wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kujiunga nasi kwa kusubscribe channel yako ipenda Mnyasa Media ili taarifa zetu mbalimbali na nyinginezo nyingi za kimichezo ziweze kukufikia moja kwa moja hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Mpaka dakika 90 zinatamatika, ni Taifa Stars timu ya taifa ya Tanzania bao 1 na timu ya Zambia Chipolopolo 0. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, na nikuombe sana uendelee kututazama na kufuatilia taarifa zetu katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Asante na mpaka wakati mwingine.